Karibu katika channel ya Top 5 Media. Tunakuomba kama haujasubscribe basi tunakukumbusha usubscribe channel ya Top 5 Media kwa sababu ni channel ambayo inaongoza kwa kuhabarisha habari za michezo, siasa, burudani unazipata Top 5 Media. Jinsi ya kusubscribe unapoangalia video hii hapa kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe na rangi nyekundu. Baada ya kubonyeza neno hiyo utafuatana na notification yenye alama ya kengele, utakuwa umesubscribe channel yetu. Asante.
Gumzo kubwa linaloendelea kupitia mitandao ya kijamii kama Facebook na Instagram huko inamhusisha msanii wa Bongo Flava Irene Godfrey maarufu kama Lynn juu ya mimba yake na kuzua gumzo kila kona. Issue ilianzia Instagram ambapo official Lynn aliweka video kwenye ukurasa wake wa Instagram ambapo ilimuonyesha kwamba ana ujauzito umeshakuwa mkubwa tu, lakini alikaa baada ya muda mfupi akaifuta. Lakini si unajua kama kawaida yetu bwana, kuna wale wambea wale wazee wa Instagram walikuwa wameshainasa ile video na kisha kuanza kuisambaza kwenye mtandao wa Instagram. Mimba hiyo ya Irene iliweza kuzua gumzo la aina yake baada ya habari kueleza kuwa ni ya star wa muziki wa Bongo Flava Nasibu Abduli ama Diamond Platnumz. Ikumbuke kwamba kitambo kidogo hivi siku ambazo zilipitaga kwa mwaka jana, Diamond Platnumz aliweza kuingia kwenye skendo na huyu mdada kwamba Diamond Platnumz anatembea na official Lynn. Kutokana na tetesi hizi kwamba Diamond ndiye baba kijacho, wadau mbalimbali walionekana kumwonea huruma sana mrembo kutoka Kenya Tanasha na kusema kwamba yale yanayomtokea yanafanana kila kitu na alomtokea Zarina Hassan aka Zari ambaye ni mzazi mwenzake wa Diamond Platnumz. Mimba ya Lynn ni ya Diamond, ndio maana hata kule Dubai wakati ameenda kufanya show mwanadada huyo alihudhuria kwa sababu kuna kitu kilikuwa kikiendelea katikati yao, alisema mmoja wa marafiki wa Lynn ambaye hakutaka jina lake liwekwe hadharani. Haya yanamtokea Tanasha kwa sasa ni kama yale yaliyomtokea Zari kipindi yupo kwenye uhusiano wa kimapenzi na Diamond. Kipindi hicho Diamond alipozaa na mwanamitindo Hamisa Mobetto, kitu hiki kiliweza kuzua mtafaruku mkubwa kabisa kati ya Zari na Diamond kwamba Zari alimtuhumu Diamond sio mwaminifu, ndio maana amechepuka na mwanamama huyo na kumpa ujauzito. Historia kama inataka ijirudie vile, maana Zari alilalamika sana chini chini kwa muda mrefu hadi pale alipochoka na akaamua kuanika hadharani. Lakini Diamond kila akielezwa kuhusu kuchepuka nje alikuwa anakataa na hakutaka kabisa kuzungumzia hilo swala. Lakini baadaye ilielezwa kwamba Zari alichoka akaona isiwe tabu, bora kila mtu achukue 50 zake, kilisema chanzo makini kabisa kilicho ndani ya familia ya Diamond. Hazikupita siku nyingi sana Diamond na Zari wakaachana, ambapo mpaka leo watoto wawili waliofanikiwa kuwapata wanaishi na mama yao nchini Afrika Kusini. Lakini vyombo vya habari vinaendelea kumtafuta Diamond, lakini Diamond hajakanusha wala kukubali popote kwamba amehusika katika mimba na official Lynn. Risasi Mchanganyiko ilifanikiwa kumtafuta Lynn kwa njia ya simu ili kueleza kwamba nani baba kijacho wake, ambapo mazungumzo yao yalikuwepo hivi: "Hongera sana kwa kuwa mama kijacho." Lynn alijibu, alisema kwamba asante sana. Yes, ikamuuliza hivi, kuna tetesi kwamba baba mtoto wako mtarajiwa ni Diamond, ili likoje? Lynn alianguka kicheko, akacheka sana na kusema kwamba naomba nicheke baadaye, tutazungumza kuhusu hilo. Alipopigiwa tena simu baada ya muda, Lynn hakupokea tena simu. Kwa hiyo ndo story ilikuwepo hivyo kwamba Lynn alivyoulizwa na kuwaje mimba ni ya Diamond, Lynn aliweza kucheka na kisha akasema bwana, tutaongea baadaye, lakini alipopigiwa tena simu hakuweza kupokea tena ile simu. Kazi yangu ni kukusanua na kukusanyia update zote mbalimbali zinazoendelea kupitia mitandao yetu ya kijamii, pia matukio yote ya mtaani. Nachokukumbusha tu usisahau kusubscribe kisha kutaa notification.
Karibu katika channel ya Top 5 Media. Tunakuomba kama haujasubscribe basi tunakukumbusha usubscribe channel ya Top 5 Media kwa sababu ni channel ambayo inaongoza kwa kuhabarisha habari za michezo, siasa, burudani unazipata Top 5 Media. Jinsi ya kusubscribe unapoangalia video hii hapa kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe na rangi nyekundu. Baada ya kubonyeza neno hiyo utafuatana na notification yenye alama ya kengele, utakuwa umesubscribe channel yetu. Asante.